Fellow pupils, teachers, and parents.
Habari zenu wanafunzi, walimu pamoja na wazazi.
My name is Juan Edward Nelson.
Jina langu ni Mgeta S. Mgeta.
I am here in front of you to say a speech about praising the Lord.
Tuko hapa mbele yenu kutoa hotuba kuhusiana na kumtukuza Bwana.
Good afternoon, sons and daughters of God.
Habari zenu wana na binti za Mungu.
I believe you are all well.
Naamini kwamba mko vizuri.
Let us pray before we start our speech.
Tufumbe macho tuombe kabla hatujaanza hotuba yetu.
Our Heavenly Father,
Baba yetu uliyepo juu mbinguni,
thank you for giving us this chance to hear your word.
tunakushukuru kutupatia muda kusikiza neno lako.
Bless us and lead us as we start until we come to an end.
Utulinde na utubariki tunapoanza na tunapofikia mwisho.
We pray and believe in Jesus' name, amen.
Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
In Psalms 117 verse 1 and 2,
Katika Zaburi 117 na ule mstari wa kwanza na wa pili,
we read that we are needed to praise the Lord.
tunasoma kwamba tunatakiwa kumtukuza Bwana.
It says, "Praise the Lord, all nations.
Nayo inasema, haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana.
Extol him, all peoples.
Maana enyi watu wote muhimidini,
For great is his steadfast love toward us,
maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu,
and the faithfulness of the Lord endures forever."
na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We praise the Lord because he is our creator.
Tunamtukuza Bwana kwa sababu yeye ndiye muumbaji wetu.
In addition to that, God loves us that he gave us his only Son to die for our sins.
Pamoja na hayo, Mungu alitupenda hata akamtoa mwanawe pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu.
We read this in John chapter 3 verse 16.
Tunasoma hii kutoka Yohana 3 na ule mstari wa 16.
It says, "For God so loved the world
Nayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
that he gave his only Son,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
that whoever believes in him
ili kila mwaminie
should not perish, but have eternal life."
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
From that point, we are needed to love God and obey his commandments.
Pamoja nayo, tunatakiwa kumpenda Bwana na kutii amri zake.
We are also needed to love one another.
Tunatakiwa kupendana sisi kwa sisi.
If we do so, we will be blessed by God.
Tukifanya hivyo tutabarikiwa na Bwana Mungu wetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the end of our speech.
Na huu ndio mwisho wa hotuba yetu.
Let us humble ourselves and close by prayer.
Tufumbe macho na tufunge kwa ombi.
Our Heavenly Father,
Baba yetu uliyepo juu mbinguni,
thank you for giving us this wonderful chance to hear your word.
tunakushukuru kutupatia muda kusikiza neno lako.
We have learned that we are needed to praise you and to love you.
Tumejifunza kwamba tunatakiwa kukupenda na kukusifu.
Help us to do so and prepare us for the heavenly kingdom.
Tusaidie kufanya hivyo na tujiandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
This is our humble prayer in Jesus' name, amen.
Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina.